Halo, marahaba, ujambo? Haya, niko Morogoro hapa. Nimeelezwa tatizo la NIDA. Mna ofisi moja tu katika mkoa mzima. Kwa nini?
Morogoro kuna ofisi hapo, na ofisi nyingine imefunguliwa mjini. Hapo mjini kuna ofisi nyingine hapo kwenye halmashauri mjini hapo Morogoro.
Unazungumza? Jamani, tumsikilize basi. Unazungumzaje? Hebu zungumza kwa sauti, watu wakusikia wa Morogoro.
Nasema hapo Morogoro, kwa Morogoro, wilaya ya Morogoro kuna ofisi mbili ambazo ziko hapo. Iko moja Kihonda, iko Kihonda ndio ofisi kama vile na kama ofisi ya mkoa, na kuna ofisi nyingine
Sasa jamani, simumsikilize kwanza ajibu, au niwaachie mkamuulize ninyi wenyewe? Mi nataka nisikilize majibu yake, alafu niyalete kwenu. Hebu elezea.
Samahani mkuu, hapo Morogoro kuna ofisi mbili. Moja iko Kihonda, kuna sehemu inaitwa Kihonda Tungi, moja iko Tungi ambayo ni ofisi ya wilaya na ofisi vile vile na kama ofisi ya mkoa.
Aha.
Hapo vile vile kuna ofisi nyingine ndogo mjini hapa ni katika sehemu ya halmashauri. Kuna ofisi nyingine iko pale. Kwa kuna ofisi mbili hapo kwa wilaya ya Morogoro mjini na Morogoro vijijini. Kuna ofisi mbili.
Na Kilosa,
Kilosa iko ofisi moja.
mbona watu wa Kilosa wapi wanakuja hapa na wanapata shida?
Watu wa Kilosa kama wana
Sasa nisikilize mkurugenzi, uko wapi? Uko Dar es Salaam?
ndio niko Dar es Salaam.
Ondoka sasa hivi Dar es Salaam uje ushughulikie hili swala la NIDA. Uje hapa Morogoro, uje usovu tatizo hili la NIDA. Na ninataka watu walioko wilayani wasihangaike kuja mpaka makao makuu, wanamaliza siku tatu. Kama mtafanya hivyo, mwe mnawalipa hela za gesti pamoja na za kula wanapokuwa hapa. Kwa hiyo ujipange ofisi yako, mtoe vitambulisho, au kama mnafanya usajili mzunguke katika wilaya zote, na mlifanye hili zoezi haraka, ili kusudi watu wapate simu zao. Wanataka kusajili simu, na zoezi hili linaenda polepole. Sasa leo uje hapa ukae nao, ukae na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uangalie namna ya kuseti, namna ya kutoa huduma hizi kwa wananchi hawa, na hili liwe pia kwa Tanzania nzima. Inawezekana matatizo haya hayako hapa Morogoro tu. Umenielewa bana? Uje ukae hapa hata siku tatu. Kazi yako. Haya, kazi njema.